Hii ni DMendTV, tuweze kufahamu dalili za mashambulizi ya kiroho. Kuna mambo kadhaa kwa kadhaa yanaweza yakajitokeza katika mfumo wa maisha yako, lakini pengine unaweza usitambue ya kwamba kama yanakuwa ni mashambulizi ya kiroho ama kuna vita katika mazingira ya kiroho inayokuwa inaendelea. Moja ya dalili hizo ni kwamba unakosa hamasa ya mambo ya kiroho. Kwa maana hii, wewe ni mtu ambaye hata ibadani hutamani pengine hata kwenda, lakini pia mambo mengi ya kiroho kama vile kusoma Biblia, kufuatilia vitu vya dini, inaweza ikawa ni nyimbo hata za dini, yani kujisikia kuwepo karibu na Mungu kwa njia yoyote ile, unakuta ile hamasa imepungua. Hata kusikia neno la Mungu tu unakuta ni mtu usiyehamasika. Basi utambue ya kwamba tayari kuna mashambulizi ya kiroho yanayokuwa yanaendelea. Pengine kwa namna moja ama nyingine kuna kitu kikubwa ambacho unacho katika mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kwamba anakukosesha hii hamasa ili uweze kupoteza hata kile kitu kikubwa ambacho kiko katika mfumo wa maisha yako, ambacho kinaweza kikawa kiko kwa ajili ya baadaye ama kipo hata sasa, lakini kitakufanya wewe baadaye uwe mtu mwingine, kwa sababu hamasa ya mambo ya kiroho hamna. Kama Mungu amekupa mali, labda wewe ni tajiri, basi kuna roho fulani hivi inaweza ikakuvaa ya kuanza kuwanyanyasa wengine, kudharau, viburi. Sasa ni kitu ambacho kinakutengenezea maadui wengi wanaokuzunguka. Hata kama una mali, basi ni kwamba utakuwa na mali ambayo hautoifurahia na kuisherekea kama ukiwa na marafiki wa pembeni baina ya watu ambao wanakuwa wanakuzunguka. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya awali ya mashambulizi ya kiroho ili wewe baadaye uje kupotea ama uje kutokomea katika hicho ambacho unakifanya. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba unakuwa na mawazo ya kushiriki katika mazingira ya kishirikina. Pindi ambapo labda mtu kakukosea ama mtu kakufanyia jambo, akili yako moja kwa moja inawaza ya kwamba huyu mtu kanikosea ama kanifanyia kitu, mimi basi nitakachokifanya huyu mtu naenda kumloga ama naenda kumfanyia kitu fulani. Yaani mawazo yako yanakuwa katika hali ya kufikiria kuloga ama kushiriki katika mazingira ya kishirikina. Tambua kwamba hii ni moja ya dalili ambayo mashambulizi ya kiroho yanaanza, lakini pia kuna ishara kubwa ya kwamba upande huu ambao umekuwa ukiuwazia ama kusema mara kwa mara kwamba oh, nitaenda kuloga ama nitaenda kwa mganga kumfanyia huyu mtu kitu hichi, tambua mwisho wa siku unaweza ukadumbukia katika hili wimbi, kwa sababu kunakuwa na ukinzani mkubwa katika mazingira ya kiroho. Mungu anakuhitaji, shetani naye anakuhitaji. Kwa hiyo usipokuwa makini, hata kama ulikuwa ni muumini mzuri sana katika mazingira ya dini, unaweza ukajikuta umetumbukia katika mitego hii ya ibilisi na kujikuta kweli wewe umeanza kufanya vitu ambavyo vinahusiana na ushirikina, kitu ambacho mbele yako pengine kulikuwa kuna mema mazuri, ungesimama wewe kama wewe, lakini baada ya kujiunga katika mazingira hayo ya kishirikina, basi ukakosa vitu hivyo, lakini ile neema ya kukua kama jinsi ambavyo ilitakiwa ukue ukiwa hivi kawaida, basi unashangaa ile neema inapotea, mambo yanaanza kurudi nyuma, unajikuta wewe kila kukicha ni mtu wa kushinda kwa waganga na kuhangaika huku na kule, kwa sababu mazingira ya kishirikina siku zote, hata kama yatakusaidia jambo leo, tambua ya kwamba bado utaandaliwa vitu ambavyo vitakufanya uwe muumini mzuri katika mazingira hayo ya kishirikina. Kwa hiyo utajikuta wewe ni mtu wa kwa waganga sana, ni mtu ambaye unaamini sana ushirikina, yani yatakuwa ni mazingira yako ya kuchezea, na ndivyo utakavyokuwa hivyo hivyo hadi pale labda itokee neema ya mtu mwingine kuweza kushtua ya kwamba amka, huko uliko siko. Kwa hiyo ni moja pia ya dalili ya kwamba unawindwa, na ni moja kati ya dalili ya mashambulizi ya kiroho kwa ajili ya kupoteza kile kitu ambacho unakuwepo nacho, hasa katika mazingira ya kawaida. Pengine ni mtu mwenye manufaa hapo baadaye, kwa hiyo unaanza kupotezewa mwelekeo mapema kabisa. Lakini pia moja ya dalili nyingine ni kwamba unaanza kuwa dhaifu katika masuala ya maombi. Ni mtu ambaye ulikuwa unaomba vizuri sana, ulikuwa unamshirikisha Mungu katika mambo tofauti, lakini unaanza kuingiliwa na udhaifu ambao unaanza kuteketeza kile kipawa cha maombi yako ambayo ulikuwa unaomba. Unajua shetani alivyo, akishaona ya kwamba una kitu ambacho kina lengo la kumteketeza, ama ni mtu mwombaji mzuri sana na una imani kubwa sana katika maombi, na maombi hayo moja kwa moja yanakwenda kugusa katika mazingira yake, basi atakachokifanya shetani ni kwamba ataanza kutengeneza mazingira ya wewe kuweza kupunguza ile kasi ama Ule uchu wa wewe kuweza kufanya ibada ya maombi. Kwa hiyo utajikuta moja kwa moja ni mtu ambaye hamasa yako katika kushiriki masuala mazima ya maombi basi inaanza kupungua. Ulikopo unaomba vizuri, lakini unaweza ukajikuta umepunguza kasi ya kuomba ama umeacha kabisa. Ni mtu sasa ambaye hata ukielekea kitandani basi wewe unachoelewa basi ni kujinyoosha, kujifunika, basi maisha yaendelee. Lakini tayari haya yanakuwa ni moja kati ya mashambulizi ya kiroho. Unaanza kupotezwa mwelekeo, kwa sababu ungekuwa katika mazingira yale ya kiimani na kusimama katika Mungu, basi moja kwa moja kuna vitu ambavyo ungeviona. Kwanza hata kujielewa kunaongezeka zaidi, na ile nafasi ya kutenda maovu inakuwa inapotea. Lakini sasa ukishaingia katika mazingira haya ya kishirikina, basi kutenda uovu kwako inakuwa ni rahisi, kama vile kutamani kumteketeza mtu ama kumuua mtu kwa sababu tu amekukosea. Kwa hiyo utaweza kukaona jinsi gani mazingira haya ya kishirikina sio mazingira mazuri. Kwa hiyo ukishaanza kuona kasi yako ya maombi imeshaanza kupungua, ni mtu ambaye unalala tu unajinyoosha huyo mpaka kesho, tambua ya kwamba basi ni moja pia ya dalili ya mashambulizi katika mazingira ya kiroho. Lakini pia kujisikia hali ya kuelemewa na mambo na kukosa msaada. Hakika katika majukumu ya kila siku kuna vitu vingi tunakuwa tunavifanya vya huku na kule, vya hapa na pale, lakini ukishaanza kujisikia uzito zaidi ya kwamba mambo yamekuelemea, hauna hata msaada hata katika mazingira ya kiroho, yani unahisi kama dunia vile imekutenga, tambua haya ni mashambulizi ya mazingira ya kiroho. Kwa hiyo hii inakuwa ni kama vile kampeni ambayo inamhusisha Mungu na Shetani. Kwa hiyo wazo ambalo litatoka katika mfumo wa nafsi yako ndilo wazo ambalo linakuwa linaashiria upande upi wewe unakuvutia ama ni upande upi wewe ambapo unaona msaada. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba shida zimekuelemea ama mambo tofauti tofauti yamekuwa mazito kwako na kukosa msaada, je, ni mtu ambaye mawazo yako yanakuja kwamba nikimbilie kwa Mungu ama nikashiriki katika mazingira ya kishirikina ili niweze kutoboa? Na lile wazo la kwanza kabisa ndilo wazo ambalo linaashiria ni kiasi gani basi wewe umeshaanza kuvutiwa ama umejitambua ya kwamba msaada wako uko upande gani. Kwa hiyo kama wazo litakuja kwamba nikimbilie kwa Mungu, basi ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia wazo kama litakuja ukimbilie katika mazingira ya kishirikina ama kwenda kuloga, basi utambue ya kwamba moja kwa moja unakwenda kupotea ama unakwenda kuingia katika viatu ambavyo matatizo kamwe hayatokuja kuisha, na utaanza kuwa muumini mzuri zaidi katika mazingira ya kishirikina na kupotea kabisa katika njia inayomhusisha Mungu kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia dalili nyingine ya kuwa na mashambulizi ya kiroho ni kwamba ni mtu ambaye haubadiliki katika swala zima la tabia ama asili ambazo zinakuwa ni za huko nyuma. Pengine ulikopo huko nyuma ni mtu ambaye ni mlevi ama ni mtu ambaye una maovu ama unatenda maovu, lakini bado kubadilika hiyo tabia inakuwa ni ngumu. Hata waje watu wa kushauri kiasi gani, basi umekuwa ni mgumu kuweza kubadilika. Hata kama ikitokea umehubiriwa neno kiasi gani, basi umekuwa ni mtu mgumu kuweza kubadilika, kuachana na mazingira hayo ya uovu na kuwa mtu mwema ambaye utaishi katika mazingira ya kiimani. Kwa hiyo ukishaona kuna ugumu wa wewe kuweza kubadilika, kuachana na baadhi ya mambo ama tabia ambazo zinaashiria uovu, tambua hayo ni mazingira pia ya mashambulizi katika mfumo wa kiroho. Kwa hiyo shetani anazidi kukuvutia na kukaribisha katika himaya yake ili uwe muumini wa kudumu katika huo uovu, lakini iwe ngumu kwako kuweza kutoka huko, na hapo baadaye uje upotee kama kitu ambacho hakikuwepo. Ila pengine ungebadilika na kuacha zile tabia ama asili zile za zamani ambazo zilikuwa ni za uovu sana, moja kwa moja ungekuwa ni mtu mwingine, kwa sababu wako wengi ambao wamebadilika na kuacha uovu, wamekuja kuwa watu wakubwa sana na kuwa na mafanikio, kwa sababu wameshatambua kule walikotoka kulikuwa ni kwa aina gani ama kuliko kuna namna gani ya mazingira na vitu walivyovipitia. Lakini pia dalili nyingine ni kukata tamaa. Yaani wewe unakuta kila kitu unakiona kwamba hakiwezekani, basi nifanye hichi, kwangu hakiwezekani. Yaani kwako kila kitu unakiona ni kigumu, kila kitu unakiona hakiwezekani, yaani umekata tamaa kabisa. Kila kitu unachotaka kukifanya basi unakikatia tamaa, kinaishia njiani. Tayari hapo kuna mazingira ya kiroho ambayo yanahusisha mashambulizi, na ni moja ya dalili, kwa sababu maamuzi yako ambayo utayafanya Wakati ambao umekata tamaa ndiyo yataashiria kwamba wewe uko upande gani, na lile wazo la kwanza litakalo kutoka ndilo linaloashiria kwamba ni kitu gani umekitanguliza katika maisha yako. Kama utawaza kwenda kufanya ushirikina ili uweze kutoka katika swala ambalo umelikatia tamaa, basi utambue ya kwamba unakwenda kupotea kabisa. Lakini kama utaona umekata tamaa na kumshirikisha Mungu azidi kukutia nguvu, lakini pia uanze mwanzo mpya kwa kuwa muumini wake mzuri, basi utambue hapo kuna mwangaza utakwenda kuupata na vitu vyako vitafunguka. Lakini pia dalili nyingine ni kutamani kurudisha mashambulizi kwa mtu ambaye amekukosea. Yaani wewe mtu akikukera ama akikukosea unatamani umfanyie ubaya wa aina yoyote ile, ili mradi nafsi yako irizike ama roho yako irizike. Tambua ya kwamba hii ni moja pia ya dalili ya mashambulizi katika mazingira ya kiroho. Kinachofanyika hapo ni kwamba sawa, utakuwa una tamaa ile ya kurudisha mashambulizi, lakini maamuzi ambayo utayachukua katika kurudisha hayo mashambulizi ndiyo yatakayoashiria kwamba ni upande upi basi umeshinda ama ni upande upi umefanikiwa wewe kuweza kukuvuta. Unaweza ukachukua maamuzi ambayo yakagharimu hata mfumo wa maisha yako. Ulikuwa ni mtu mzuri, una maendeleo, una vitu ambavyo vimesimama, una ndoto nzuri kabisa na mwelekeo upo, lakini baada ya kufikiria kumtendea huyu mtu mbaya na ukamfanyia ubaya, mfano ukamfanyia ubaya ambao ukateketeza mfumo wa maisha yake kabisa, ama ukamharibu yeye, ama ukamuua, basi ni moja kwa moja unakwenda kupotea katika ile njia uliyokuwa nayo. Unaweza ukaishia katika kifungo cha maisha au ukajikuta katika hukumu za kidunia zitakazo gharimu maisha yako na kupoteza mwelekeo ama kuendeleza kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Nikushukuru sana na niseme asante. Hii ni DMENDTV, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nzuri na nyingine, na Mungu akubariki.